Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Vilio vinasikika, vilio uende salama, hakika umemaliza. Nena baba, nena shujaa, nena we.
Tulikupenda, Mungu kakupenda zaidi. Hatuna budi kushukuru na kukubaliana na haya. Baba nenda, pumzika kwa amani.
Nenda salama, oh. Kwa mengi mengi umetenda, heshima kwako tunakupa. Nenda, hey, salama.
Kifo ni fumbo, hakika hakizoeleki. Alfan umetumiza, mioyo inaumia sana. Ona watoto wako wanavyoumia, kanisa linalia, limepoteza shujaa, shujaa. Oh, inauma sana.
Baba umetangulia, mioyo yetu inalia, kazi umetuachia kuendeleza. Hakika tunajivunia maisha yako Baba, tumshukuru Mungu kwa ajili yako. Nenda Baba, nenda, nenda, pumzika, nenda salama.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ya tumekusanyika mahala hapa siku ya leo kwa ajili ya jambo hili ambalo ndugu yetu mtumishi wa Mungu Mchungaji Suleiman Khalfan Dimoso na missionary wetu wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, lakini pia ni mshirika mwenzetu mpendwa katika Bwana, amemaliza safari na tupo hapa. Natamani kwamba nianze na kukupa neno la faraja, ili kwamba kama ambavyo neno la tuhamasisha ni kwamba tusihuzunike bali tufarijike. Na maandiko ya neno la Mungu, naomba nisome tu mstari mmoja kutoka katika Mhubiri sura ya 6 na mstari wa 12. Neno linasema kwamba kwa maana ni nani ajuaye yaliyo mema ya mwanadamu katika maisha yake, siku zote za maisha yake ya ubatili anaoishi kama kivuli? Kwa maana ni nani awezaye kumweleza mwanadamu mambo yatakayofuata baadaye yake chini ya jua? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatamani nikupe neno la faraja. Nianze kwa familia, ndugu wa karibu, kanisa zima, mwili wa Kristo, marafiki, jamaa na kila mmoja wetu. Neno la Mungu ndio pekee ambalo linaweza katupa faraja ya kwamba maisha ya mwanadamu ni mafupi. Mwanadamu aliyezaliwa maisha yake sio marefu sana. Sasa tukio hili naomba litutazamishe. Mwenzetu mtumishi wa Mungu amemaliza safari. Sisi bado ni wasafiri duniani. Na katika safari hii, ili kwetu liwe ni ukumbusho kwamba kuona kwamba kila mmoja wetu yuko safarini. Lakini jambo la msingi si tu hili, jambo la msingi ni kuyachunguza maisha yetu tunapoishi hapa duniani, tunaishi namna gani mbele za huyu Mungu.
Hicho ndio kitu cha msingi. Ni kweli kabisa, kwa namna ya kibinadamu mioyo inahuzunika, tumepungukiwa, tumeondokewa, lakini naomba tusiliangalie hilo. Kitu cha kuangalia sisi cha msingi sana ni juu ya maisha yetu ambayo Mungu ametuweka makusudi kuwepo hapa ili kumtumikia yeye, na wakati wa Mungu ukifika tuweze kwenda katika kusudi la Mungu. Na mimi naamini jemedari ndugu yetu missionary Suleiman Khalfan Dimoso, baba yetu ambaye katika jimbo letu hili zuri kwa kweli ni shujaa, amemaliza kazi. Yeye ni founder, ni mwanzilishi. Naomba hebu litutie ujasiri, litupe ujasiri pamoja na maumivu ambayo unaweza kuwa nayo. Kweli kabisa, najua kabisa wote tuna maumivu, lakini hebu jitie moyo, jipe ujasiri ya kwamba hii safari ni yetu wote. Mwenzetu ametangulia na sisi tuko njiani katika safari hii, lakini cha msingi ni namna gani tunavyoandaa maisha ya safari yetu ili kwamba tuweze kufanikisha kusudi lile safari yetu iwe na mwisho ulio mwema. Naomba basi hebu tumshukuru tu Mungu kwa ajili ya wema wake, maana bado neno linasema kwamba shukuruni Mungu kwa kila jambo. Hatuna jambo la kulalamika, hatuna jambo la kulaumu pamoja na yote, lakini hebu tumtangulize yeye aliye ni wa faraja wa mambo yote.